Endelea kutamka, endelea kusema, kuna kitu kinatokea katika neno lake, kuna jambo linatokea. Mwambie Yesu, niko hapa, nisaidie nione mabadiliko katika roho, nisaidie unitakase kwa ajili ya ibada yako, nisaidie nielewe ibada yako, nisaidie, nisaidie, niko hapa, takasa moyo wangu, nisaidie, nisaidie, ulilipa deni pale msalabani. Yesu nisaidie, alilipa deni pale msalabani. Yesu nisaidie, uko hapa, ulilipa deni pale msalabani, niko hapa, takasa, safisha, inua mikono yako. Kuna watu wanaandaliwa kwa ajili ya neno hapa, ndio. Yesu, niko tayari unisaidie. Sema, ee Bwana Yesu, niko tayari uniponye. Amen. Yesu huwa anabariki watu. Yesu akikufunulia kitu, nashukuru sana kwa sababu anakuepusha na mengi. Ninawaambia watu tulieni madhabahuni, Mungu yu karibu kuja. Mungu hajakuacha na hatakuacha. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, umeniepusha na mengi, umenisaidia na mengi. Jinsi ya kuzama ndani ya Mungu. Sikiliza neno la Mungu, ndio litakusaidia kwa kila kitu. Ninahitaji watu waipokee nguvu ya Mungu katika maisha yao. Jinsi ya kuzama ndani ya neno la Mungu sio kitu ambacho inatakiwa ukifanyia kawaida kwa wewe mwana wa Mungu unayemtafuta Mungu. Imani yako na mahusiano yako na Mungu sio kituo ukasema imani yangu na mahusiano yangu na Mungu ni hapa. Hapana, mahusiano yako na Mungu ni safari. Uelewe hili neno litakusaidia sana. Imani yako na Mungu sio kituo, ni safari. Tamani mahali imani yako ilipofika iendelee kusafiri. Bwana Yesu asaidie sana. Inamaanisha mahali ulipo leo bado kwa mahali, kuna mahali Mungu anakupeleka. Mahali ulipo leo sio kwamba ndipo umefika. Mahali ulipo hapo sasa hivi sio kwamba ndipo hapo. No, kuna mahali Mungu anakupeleka zaidi. Vitu unavyofanya leo kwa Mungu bado Mungu anahitaji ufanye naye zaidi. Sio hivyo ambavyo unavyofanya leo sahihi kwa Mungu ukaona ndio umefika. No, ni safari. Mungu anahitaji ufanye naye zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo sababu Mungu anakuita ukaweze kuingia ndani zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uweze kuinuka zaidi, ili uweze kuona matokeo zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Sijui kuna mtu anaelewa vizuri hapa. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, uzame kwa wingi ndani yako. Kwa hiyo imani yako na mahusiano yako na Mungu sio kituo. Kuna watu imani yao na mahusiano yao na Mungu wameyaweka, wameyafanya kituo, sio kituo. Unaweza ukaniona leo hii ukasema kuhani yuko vizuri, hiki sio kituo, hii ni safari. Leo hii panaonekana pazuri, ndani ya miaka 2 3 tukikaa hapa sio pazuri tena. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Mungu anakupeleka mahali pengine. Haleluya, sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, katika safari yako na Mungu kuna hatua mbili tu. Kuna aidha unaenda mbele ama unazama, ama unarudi nyuma. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo safari yako na Mungu, imani yako na Mungu, usifanye iwe kituo, ifanye kila itwapo leo inaendelea, inaongezeka. Sema amina na ubarikiwe. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nizame kiroho zaidi ndani ya nafsi yangu, mwili wangu, mawazo yangu, nikujue zaidi. Mtu mmoja ampe Yesu mkono wake nguvu. Sio unaweza ukanielewa vizuri. Ninahitaji uelewe neno la Mungu, ninahitaji ujue Mungu vizuri katika kutembea kwako na Mungu. Aidha ushikane na Mungu akupeleke mbele, au ujiachie, ujirudishe nyuma. Kwa hiyo kuna nafasi ya wewe kuzama kwa Mungu. Mungu anatamani umjue zaidi. Mungu anatamani umsogelee zaidi. Mungu anatamani yani Kumfanyia zaidi ya jinsi ambavyo unafanya. Mungu akusaidie kuelewa. Mahangaiko mengi ambayo wanadamu wanapitia ni kwa sababu ya kuwa wako juu juu, juu juu, kila kitu anachokifanya yuko juu juu. Mungu anashindwa kukupa, na sio kwa sababu hataki kukupa, ni kwa sababu kila unapomwendea na kumtafuta uko juu juu, kila unapomsogelea bado uko juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo ambalo liliwakuta kina Petro. Mungu akusaidie. Kuna mtu ananielewa? Ndilo ambalo liliwakuta kina Petro. Si kwamba kila siku utaita Bwana Bwana ndio utauona ufalme wa Mungu. Unaweza ukawa unaita Bwana Bwana kila itwapo leo, lakini upo juu juu. Luka sura ya 15 mstari wa 2 mpaka wa 5.
Kitabu hiki
Tusome.
nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura 15 mstari wa 2 hadi wa 5 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Mafarisayo na waandishi wakamnung'unika
Sikiliza vizuri, alafu geukia neighbor, mwambie una roho ipi? Ehe, endelea.
wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 3 akawaambia mfano huu akisema, mstari wa 4, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone?
Mwenye kondoo 100. Ehe. Hata mmoja.
Mstari wa 5 na wa mwisho, naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi.
Ndio.
Amen.
Petro anavua samaki lakini wapo juu juu. Taratibu. Petro anatupa nyavu baharini lakini yupo juu juu. Yesu alipokuja tayari aliwakuta kina Petro wameshakata tamaa. Ni kama wewe saa hii Yesu alishakuja amekukuta uko juu juu, umeshakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaelewa kabisa katika neno la Mungu anasema asiyefanya kazi na asile. Kuna nguvu ambayo uko nayo haijakusaidia hapo ulipo na inakufanya ushinde kufanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaelewa kabisa Mungu anasema anayefanya kazi yake kwa ulegevu amelaaniwa. Na njia mojawapo ya kutafuta ulegevu katika kazi ya Mungu ni maombi unayoyafanya mbele za Mungu. Ni namna ambavyo unavyomsogelea Mungu katika mambo magumu, alafu unamwendea kwa wepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika mambo magumu alafu Mungu unamchukulia ni wa wepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inatakiwa uzame. Hilo ndilo ilikuwa jibu lao. Inawezekana Yesu anasema na mtu hapa ya kwamba dada, sikatai ya kwamba unaomba, lakini badilisha maombi yako, uzame kidogo. Sikatai kama unafunga, lakini badilisha kufunga kwako. Sikatai, badilisha kiwango cha imani yako, uwe ndani kidogo. Kuna kiwango cha imani ambacho uko nacho, lakini Mungu akatai kwamba una imani, anataka uzidishe kidogo kiwango cha imani yako. Sijui kuna mtu anaelewa vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, uzame kidogo, badilisha kiwango cha imani yako, uwe ndani kidogo, uzame kidogo, badilisha kiwango cha utoaji wako, uzame kidogo juu ya ule utoaji wako. Kwa sababu gani? Jibu hautalipata upo juu juu katika zaka zako. Jibu hautalipata uko juu juu katika mambo ya Mungu. Jibu hautalipata kwa wakati unaotaka. Kila kitu cha Mungu uko juu juu, uko juu juu. Mungu anataka uzame kidogo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kama unamtaka huyu Mungu azidi kufanya na wewe, zama ndani katika yeye, usizame ndani katika vitu vyako. Bwana Yesu asaidie sana. Kama unamtaka huyu Mungu akuponye na uone uponyaji wake, zama katika yeye, usizame katika ugonjwa wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama unahitaji Mungu ailinde nyumba yako, usizame katika kulinda wewe. Amesema hapana, anakesha bure yule anayelinda nyumba yake kama Bwana hajailinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Anahitaji uzame kidogo ili ailinde yeye.
Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Yesu anahitaji kuongeza kiwango chako cha imani kidogo ili uweze kuona hilo tokeo ambalo unalihitaji. Sio kila mtu ambaye yuko hapa matatizo yanalingana. Kila mtu atapokea kwa kiwango cha imani yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna imani ambayo uko nayo bado haijakidhi kiwango cha tatizo ambalo uko nayo. Kuna imani inatakiwa uiongeze zaidi ili iweze kushabihiana na tatizo ambalo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna watu hapa ili wafikie matokeo makubwa ya wao kubarikiwa na Mungu na wao kufunguliwa na Mungu na wao kuwezeshwa na Mungu, wanahitaji wapandishe kiwango vya level nyingine tofauti na jinsi walivyo hiyo level. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa ulikuwa na imani ya kufungua furaha, inatakiwa upandishe kiwango cha imani ambacho kitavuta baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na utabarikiwa. Na ndio maana jibu haulipati upo juu juu. Jibu halisogei kwako kwa sababu upo juu juu. Jibu haliji mbele yako kwa sababu uko juu juu. Kila kitu cha Mungu unakiona ni cha kawaida na cha juu juu. Vitu vya Mungu sio vya kawaida na vya juu juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu inatakiwa wabarikiwe alafu wamuinue Mungu. Haitakiwi wabarikiwe alafu wamwache Mungu. Kuna watu wanatakiwa wabarikiwe alafu waingie hekaluni kama kiwete alivyoinuliwa. Alikimbilia hekaluni. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa uzame, umjue Yesu zaidi na usijue baraka zake na namna ya kuzitumia zile baraka zake kwa kiwango cha imani ambayo itaongezeka. Kuna vitu vya Mungu vinahitajika vikiingia katika maisha yako utetemeke na kuogopa, uweze kumkumbuka Mungu na kumsogelea zaidi, ili adui asiweze kunyemelea baraka za Mungu ambazo anaziachilia siku zote za maisha yako. Kuna kitu Mungu anataka akiachilie ndani yako ili uweze kumtukuza, sio akiachilie ndani yako alafu uweze kumwaibisha na kile kitu ambacho amekupatia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu Mungu sio kwamba ameacha kuwabariki, hajaacha. Kuna viwango vya imani inatakiwa wazame kidogo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo unisaidie nikujue zaidi. Kwenye mambo ya Mungu inatakiwa ujishushe siku zote ili Mungu akuinue. Kwenye mambo ya Mungu inatakiwa uwe mnyenyekevu siku zote ili Mungu akuinue. Kwenye mambo ya Mungu inatakiwa uwe na subira na uvumilivu ili Mungu aje kwa wakati wake, sio aje kwa wakati wako. Kuna vitu vya Mungu havilazimishwi zaidi vije kwako. Utavilazimisha ingawaje ungai, kama kuna viwango vya imani uko navyo utavilazimisha vitatokea. Kama kuna kiwango ambacho uko nacho ni kidogo hujazama, utavilazimisha vitatokea. Unanielewa? Wanapokea matendo, hawajui yanatoka wapi, lakini Musa anamjulisha njia zake. Ila wana wa Israeli wanapokea matendo. Musa ndio anajulishwa njia za Mungu. Wana wa Israeli wanapokea matendo ya Mungu, hawajui njia zinatokea wapi. Tofauti ni nini? Musa yupo ndani, wana wa Israeli wapo juu juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Musa anajulishwa njia za Mungu, wana wa Israeli wanapokea matendo ya Mungu kupitia Musa. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Nisome kile kitabu cha Zaburi ya 103 mstari ule wa 7. Kuna mtu anaweza akaelewa vizuri. Inatakiwa siku zote za maisha yako, wakati unatafuta uso wa Mungu, uhakikishe umejipanga na Mungu, usijipange na vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu hana shida na vitu, anahitaji uzame zaidi. Yeye ana hazina kubwa sana, anahitaji uzame zaidi, aweze kukupa hazina zako zilizofichwa mahala pasiri. Kuna watu hawatazama zaidi, watasikilizia tu, wengine wakiendelea kubarikiwa na kufunguliwa kile kitu ambacho, na sio kwamba Mungu hawataki kuwabariki. Kuna namna Mungu anasubiria wazame kidogo zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Nitasoma kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 7 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Alimjulisha Musa njia zake.
Musa njia zake,
wana wa Israeli matendo yake.
Wana wa Israeli wakapata matendo yake.
Amen.
Nisikilize sasa, tofauti ni nini hapa? Musa amezama kiwango anachotembea nacho na Mungu ni tofauti na kiwango cha wana wa Israeli wanavyotembea. Kwa hiyo hawa wanapokea matendo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombee nipone, niombee nibarikiwe, niombee nifanikiwe. Hawa wanapokea matendo tu, ila Musa amepokea njia za Bwana. Wana wa Israeli wanapokea matendo. Sijui unaweza wananielewa. Wao wakikutana na Musa, niombee nione matokeo, niombee nione mwanga, niombee kazi zangu ziendelee, niombee nione baraka, niombee nione amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubariki sana. Niombee nipate ada ya watoto, niombee milango yangu ifunguke. Lakini jinsi ya kufungua huo mlango hajui. Sijui unanielewa. Kwa hiyo katika kuzama utaisikia sauti ya Mungu vizuri. Sijui unanielewa. Katika kuzama utamwona Mungu kwa bidii zaidi. Katika kuzama utamwona Mungu kwa uaminifu. Katika kuzama kwako kutafuta uso wa Mungu utaiona amani ya Mungu kwa wakati. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize mtu wa Mungu, inatakiwa ujifunze kumtafuta Mungu kwa kuzama. Utaona mabadiliko yasiyo ya kawaida, utaona amani isiyo ya kawaida, utaiona furaha isiyo ya kawaida katika maisha yako ya kile itapo leo. Furaha za wanadamu hazikawii kuisha, furaha za wanadamu hazikawii kupotea. Furaha za wanadamu ni za muda, furaha za wanadamu ni za dakika, furaha za wanadamu ni za sekunde, ila furaha ya Mungu juu ya maisha yako ni ya siku zote za maisha yako hapa duniani na mbinguni pia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo jifunze kumtafuta Yesu Kristo katika maisha yako kwa kuzama in deep ndani. Bwana Yesu asifiwe. Usimtafute Yesu juu juu. Mungu hazungumzi na watu walio juu juu. Mungu anasema na watu wanaozama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa 7. Tusome. Na anaielewa vizuri. Na hata anguko la hiyo kazi ambayo uko nayo alishaijua kabla. Kwa hiyo unapokuja kwake usije tu kwa kutaka kazi yako ainue, kuja tu kwa kuzama na kumjua yeye zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ili nini? Akupe nguvu zake ambazo zitakufanya kazi yako itainuka kwa kiwango cha tofauti, sio kwa kiwango kile ambacho kilizama. Akija uinuke zaidi, akupe zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho, akubariki zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho. Yaani aje kwenye kazi yako kwa utofauti, aje kwenye biashara zako kwa utofauti. Hivi elewa hichi kitu. Inafika wakati kuna maneno Mungu anaongea na wewe hayawezi kukufikia ukiwa juu juu. Inafika wakati kuna kitu Mungu anakitamka juu yako hakiwezi kukufikia wewe ukiwa juu juu. Inafika wakati Mungu anataka kuvute, hawezi kukuvuta ukiwa juu juu. My friend, elewa kitu kama hicho. Mungu anakupenda sana rafiki. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na Mungu atakufanikisha. Hebu zama, usimfanye Mungu unapomtafuta kumfanya yale wa kawaida sana. Utakimbizana na vitu vyako, huwezi kuona tokeo la mabadiliko. Soma pale.
Zaburi ya 42 na mstari wa 7, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kilindi cha pigia kelele kilindi, kwa sauti ya maporomoko ya maji yako, gharika zako zote na mawimbi yako yote yamepita juu yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia? Mungu anataka uzame ili asababishe umsikie vizuri zaidi. Mungu anataka uzame asababishe ili umsogelee vizuri zaidi, umsikie vizuri zaidi. Kwa kuna watu ambao wanahitajika Mungu aseme nao kwa utulivu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kaa tu pale, sema leo leo hii. Rudia tena kwa sauti, sema leo leo hii. Yesu nisaidie Zaidi niweze kupandisha kiwango cha imani mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, nisaidie zaidi niweze kukuona ukiwa na matokeo ya karibu zaidi katika maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, ondoa chochote kile ndani ya moyo wangu kinachonifanya nikuone mambo yako ni ya kawaida katika maisha yangu. Sema, nakataa roho inayonisumbua, nakataa roho inayoniaibisha, nakataa roho yoyote chafu inayonifanya niyaone ya Yesu ni ya kawaida. Sema, e Bwana Yesu, ondoa roho ya mikandamizo ya kishetani ndani ya maisha yangu. Yesu nisaidie. Mtu mmoja ampe Yesu mikono ya baraka sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, shuka unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Utasababisha uboreshaji wa matokeo ambayo unayataka kwake. Nisikilize, ukijua vizuri utaishi vizuri. Kuna kitu Mungu anataka ufahamu zaidi ili akupe matokeo zaidi. Kwa hiyo unapozama ndani ya Mungu utajikuta umeanza kuwa na matokeo zaidi na zaidi. Mungu anataka kukupa hela zaidi. Mungu anataka akupe matokeo zaidi, lakini anataka umjue zaidi. Kuna kiwango ambacho unamjua ila anahitaji umjue zaidi ili akupe matokeo zaidi. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unapotaka kuinuka zaidi, kwenda mbele zaidi, kujua zaidi, jishushe ili Mungu akuinue zaidi. Anasema nitainua waliojishusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waliojikweza nitawaporomosha. Hakuna mtu yote ambaye ataweza kwenda juu zaidi na nguvu za Mungu. Kuna kitu kipya Mungu anataka kupatie. Kuna ufunuo mpya Mungu anataka akupatie. Kuna hekima ya kiwango ambacho Mungu anataka ukipate, sio hekima ya kiwango ambacho uko nacho wewe. Kuna hekima ya Mungu ya kiwango cha Mungu ambacho anataka akupe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, unapotaka matokeo hauna haja ya kubadili nguo. Sijui unanielewa vizuri. Unapotaka matokeo makubwa katika maisha yako, haina haja ya kubadili nguo kila itwapo leo. Badili uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Badili maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa yako yamebadilika, matokeo yako yatabadilika. Maarifa yako yasipobadilika, matokeo yako hayatabadilika. Nisikilize, ukitaka matokeo huna haja ya kubadili mavazi unayobadili kila itwapo leo. Ukihitaji matokeo makubwa katika utafutaji wako Mungu, badilisha uelewa ambao uko nao na umwombe Mungu akusaidie kubadilisha huo uelewa. Badilisha maarifa, maarifa ambayo utakubadilika. Maarifa yako yamebadilika, matokeo yako yatabadilika. Kama maarifa ni yale yale ambayo kila siku uko nayo, na matokeo yatakuwa ni yale yale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Lakini endapo kuna maarifa utayabadilisha na utapata matokeo mengine. Soma Isaya ile 37 mstari wa 31. Soma.
Soma kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 na mstari ule wa 31 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Amen.
Rudia tena.
Nitarudia tena kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 mstari ule wa 31. Na mabaki yaliyookoka,
Mabaki yaliyookoka. Hapo ulipo na mabaki, je, yameokoka? Kuna vitu shetani hakuvimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kidogo amekuachia. Mungu hatatokea kwa vitu vikubwa. Mungu atatokea kwa kitu ambacho umebaki nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ataangalia kile ulichobaki nacho kiokoke na kikuze zaidi, kiingie mizizi. Bwana Yesu atusaidie sana, ili uweze kuona matokeo. Soma pale Bwana.
Amina. Na mabaki yaliyookoka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini
Ehe. Ndio. Yatatia mizizi chini.
na kuzaa matunda juu. Amen.
Sema amina, ubarikiwe. Hauwezi ukakosa matunda. Niangalie huko vizuri. Niangalie unayelala. Niangalie, Mungu atakubariki. Hauwezi ukakosa nini? Matunda. Matunda ni matokeo. Utazamisha mizizi yake chini, alafu utazaa matunda yake juu. Kuna mtu anaweza akanielewa? Unapozama na Mungu utakuwa na amani zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, unapozama na Mungu zaidi utakuwa na amani zaidi. Kuna kiwango cha amani ambacho unapata au unapita ndani ya changamoto na haubabaiki kwa sababu ya kiwango cha imani ambacho uko nacho. Na kuna kiwango cha imani ambacho utakuwa nacho utapita kwenye changamoto na utababaika. Na ndio kiwango ambacho Danieli, Meshaki, Abednego, Shadraki wanavyo. Kuna viwango vya imani walikuwa navyo na walipita kwenye changamoto na hawakubabaika. Hawa watu walimjua Mungu kwa kiwango fulani na jinsi wamezama na Mungu, wamo ndani ya moto lakini wanaimba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema Bwana Yesu, ninaomba leo ukanizidishie kiwango cha imani kisichokuwa cha kawaida katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo sitazama katikati ya mateso kwa jina la Yesu aliye hai. Danieli, Meshaki, Shadraki, Abednego walipita mahali pagumu na wakamwambia Mungu. Wako katika tundu la simba, lakini amelala. Danieli amelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Kwa kiwango cha imani ambacho ni cha kuzama. Katikati ya simba amelala. Petro yuko gerezani ambaye anaenda kuuawa kesho yake. Petro amelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kiwango cha imani ambacho uko nacho amelala. Bwana Yesu atusaidie. Yuko gerezani Petro. Kesho Petro anaenda kuuawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini amelala. Ilibidi malaika amgongee Petro, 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 Petro. Ndio Petro aamke. Hii amani inatoka wapi kwa Petro? Kesho unatakiwa uhukumiwe, kuuawa, kutolewa roho, lakini amelala. Nisikilize, kuna kiwango cha imani unatakiwa uwe nacho. Unapopita kwenye moto usiweze kuteketea. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Petro amestarehe, amelala usingizi, malaika wanamgongea Petro, Petro. Na ukumbuke huyo Petro tayari ana habari inatakiwa kesho auawe, lakini amelala, amekuwa na amani. Hii amani ameitoa wapi? Ni watu waliozama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sikilize mtu wa Mungu ambaye Mungu amekupa kibali. Koleza imani yako, koleza maombi yako. Sijui unaweza ukanielewa. Komaa mtu wa Mungu, usiishie kuwa mshirika ndani ya kanisa. Usiishie tu kuwa mwana maombi. Sijui unaweza ukanielewa. Usiishie tu kuwa mwanakwaya mpaka useme ninamjua ninayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani ambayo haibabaishwi na mtu yeyote. Nisomee pale, soma pale kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3. Soma pale.
Tutasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 26 mstari wa 3 kwa jina la Yesu aliye hai. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea.
Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo niwe upande wako siku zote za maisha. Hujui kabisa, hujui mauzuri wa ibada, hujui namna Yesu atusaidie sana. Biashara dakika yote inaweza ikafa na ukabaki na laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu ameweka wazi katika kitabu chake, atamlinda yeye yule anayemtegemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hebu fikiri na kufikiria hapo ulipo, jioji ni nini ambacho ulikuwa unakitegemea. Usijaribu kutegemea fedha ambayo uko nayo my brother, utapotea siku moja. Usijaribu kutegemea vitu ambavyo uko navyo ukadharau wengine, saa yote vinaweza vikapotea. Tamani Mungu akulinde wewe ambaye uko mbele yako. Usikubali kushirikiana na watu ambao hawakupi ruhusa ya wewe kumwabudu Mungu katika maisha yako. Usikubali kuwa na marafiki ambao hawana neema ya Mungu ya kushauriana hata jambo la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka hapa duniani sisi ni wasafiri. Kila muda utafika na kila mtu atasafiri peke yake. Maandiko anasema saa itafika, mke atanyakuliwa, mume atabaki, mtoto atanyakuliwa, baba atabaki. Tamani fedha yako Mungu kwanza aitambue, na watu huko madeni walioko nayo kwa sababu wana deni na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Katika ulimwengu wa kiroho anadaiwa na Mungu. Ni lazima madeni duniani yawepo. Yaani ukisoma kwenye vitabu hauna zaka, haupo kwenye sadaka, haupo kwenye mambo ya Mungu, haupo. Kwa nini usiwe na madeni unayoyashindwa kuyalipa duniani? Hatukatazi kukopa, Mungu anaruhusu kwa namna moja na kwa kiwango fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inakuwaje leo deni linazaa deni katika ufalme wa Mungu na watu wanadaiwa? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa ogopa kuwa unadaiwa na Mungu. Kuna mtu ambaye anaelewa kitu ninachozungumza. Ukumbuke kabisa kuna nyakati fulani ulikuwa na kazi unazifanya, lakini hukuwahi kumkumbuka Mungu. Ukumbuke kuna wakati ulikuwa unaenda vizuri kabisa, lakini hukuwahi kumkumbuka Mungu. Kwa waganga wa kienyeji umeenda na umetoa sadaka nyingi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa Mungu huna chochote cha kutoa, na hata ukiambiwa kwa Mungu utoe, yeye Mungu ajue kazi za mikono yake, umekuwa na moyo wa juu. Kuna mtu anahitaji mabadiliko hapa leo. Geukie neighbor, mwambie hapo vipi mtu wa Mungu? Sema amina, ubarikiwe. Amina, ubarikiwe. Sema ee Bwana Yesu, niko tayari leo kupokea baraka. Sema amina, ubarikiwe. Yaani hata sasa kilichopandisha presha yako ni hofu ya kusikia jambo fulani. Ndio wako hao watu. Sema leo niko tayari kuzama zaidi kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen. Kuna mtu yuko hapa, inahitajika leo ajikague moyo wake ili azame zaidi. Na kuna mtu ambaye yuko hapa, yaani hatoboi kabisa katika maombi, kwa sababu yaani moyo wake anapokuja hapa ana uchungu, vitu vyake vifunguke, ana tamaa, hana hata dalili ya kuzama kwa Mungu. Nakwambia ese, yaani wewe, mimi sikufichi mbele ya madhabahu, hutakuwa mpaka ujaribu kumpa Mungu nafasi. Hao watu wapo kweli kabisa, kwa sababu kuna namna Mungu anataka uipokee nguvu yako juu. Kwa usitazame sana vitu ambavyo uko navyo, au usitamani sana uinuke wakati huna hata chembe ya imani iliyozama ndani yako. Na wakati Mungu atakutokea kwa ukubwa na nguvu za kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Basi kwa kumheshimu Mungu ninaomba utasimama. Ee Bwana Yesu. Zama kabisa, sema ee Bwana Yesu, niko tayari unisaidie Nisimamie, niko tayari unibariki, niko tayari nikujue, niko tayari uniongoze, niko tayari unitendee, niko tayari unibadilishe, niko tayari uinuke, niko tayari uniongoze, niko tayari unisababishie mambo makubwa kwenye maisha yangu. Sema, niko tayari leo unitokee kwenye maisha yangu kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Yesu. Amen. Yesu nisaidie.